Sasa? Kwa faida gani? Miradi imeshindwa kukamilisha kwa muda. Fundi, mlikuwa wapi juzi na jana?
Njoni hapa.
Kwa nini juzi na jana hamkuja kujenga?
Sogeni hapa.
Injinia yupo, injinia yupo.
Eh? Kwa nini juzi na jana hamkuja kujenga? Mlikuwa wapi juzi na jana?
Injinia hajatuambia,
Leo nani kawaambia mje?
ni yeye ndiye alitupigia simu leo.
Lini? Asubuhi. Akasema kwamba mje kuja kuanza kujenga. Na bado hajafika.
Bado.
Mnanielewa sijui? Kwa hiyo huyu mwenyewe ama huyu ndio alompigia simu injinia kwamba yule mkuu leo anakuja kule akute ingalau kuna onekana kama kunafanyika kazi. Hao wamekuja mbio mbio, wamevua nguo zao safi, wamevaa hizi nguo chafu, wanasubiria tutoke. Tukitoka tu wanavaa nguo safi, wanaondoka zao. Mnamdanganya nani? Ndio swali langu. Na kwa faida gani?
Mheshimiwa, samahani, hata barua tumemwandikia pia.
Nimeuliza barua lini mmeandika?
Tumeandika tarehe 13, hata leo walipofika nimewauliza tarehe 13.
Mmeandika barua lini ndio nauliza? Kwa nini siku zote za hakuja? Kwa nini hawaje leo?
Ajaje, tumemwandikia barua ya kusitisha kazi.
Ndio swali langu la haya. Sawa, yuko wapi yeye?
Hawa nimewauliza leo mmekuja kufanya tena, ni sasa hivi. Hawa hapa nimewauliza mmekuja kufanya nini?
Ndio maana nauliza hivi. Nauliza swali langu, nataka unijibu tu vizuri.
Fundi si nimewauliza?
Nataka unijibu tu vizuri. Juzi na jana, kesho kutwa hawakuja.
Eh.
Mmemwambia kazi asifanye. Akawapigia simu leo hawakuja pa kufanya nini? Ndio swali langu. Hebu vaeni nguo zenu nyinyi muondoke. Kaveni nguo zenu muondoke. Pesa kabla sijawashughulikia. Vaeni nguo zenu muondoke. Mnaongelesha nini sasa? Hamnikomeshi mimi, naomba niwaambie. Mnaharibu kazi zenu nyinyi wenyewe. Kwa sababu hizi kazi za kwenu, kama hakuna fedha inajulikana kwamba fedha hakuna. Fedha imeisha, fedha imeisha ni kitu ambacho kinajulikana. Kama fedha imeisha kwa kawaida na kwa uhalali, fedha imeisha, mradi umefanya nini? Umesimama, ni kitu ambacho kinafahamika. Sasa kiongozi anapokuja, mnapoleta watu geresha namna ile, mnakuwa mna maana gani? Mnataka tuone nini wakati najua kwamba fedha hakuna? Mmepewa fedha kwa ajili ya kumaliza ukuta, mpaka leo ukuta bado hamjajenga. Hii fedha huko imekuja mpaka sasa bado hamjaitoa. Mnaongea tu habari ya itatoka, sijui iliandikiwa ilifanya nini. Simanjiro mna shida gani? Mnataka kuona nini? Au mnataka kumsikiliza nani akizungumza ndio nyinyi muweze kuelewa? Mradi miaka miwili, na hili ni bweni la watoto wenye mahitaji maalum, ndio mkakati wa serikali. Hakuna mtoto anayetakiwa kuachwa nyumbani, watoto wote waende shule bila kujali hali zao. Ndio maana serikali imetenga milioni za hela hizi 110 imeshindwa kumaliza hapa. Bado imepewa pesa nyingine imeshindwa kuileta hapa kwa ajili ya kumaliza mradi. Mnataka nini sasa? Kwa nini mnapenda kututoa povu kila wakati? Tuzungumze. Mkiuzota mtasema tunaonewa, mkuu wa mkoa huyu anaongea sana, huyu mkuu wa mkoa ana gubu. Gubu gani? Miaka miwili ujenzi haumaliziki, mnataka nifanyeje? Nikae kimya nisiseme? Na nataka kurudia tena. Ziara yangu hii, mnaona ule mkeka niliotengeneza ule. Kabla sijatengeneza ule mkeka, nina taarifa ya miradi yote inakokwenda. Kaeni kwa kutulia. Nitakuja kuondoka na mtu hapa. Mtateremka sukari mshindwe kuhudumia familia zenu. Nitaondoka na mtu. Kila mradi mnaona huko pale kwenye karatasi taarifa zake ninazo. Tena kichwani. Kwa hiyo najua na ninajua kwa nini sasa hivi nimekuja kwenye miradi hii. Na ninajua kwa nini safari nimejipangia mimi.